Tanzania music is back, and finally Konde Gang FC, we made it. Chopo inakuwaje? So we made it, and we got three. You can see we got best artist of the year, we got best collaboration, and we got best performer. So, a nice jam to me, and I just want to thank everybody out there. One love, Tanzania Music Award is back. One love, so I'm gonna put it here. Duke, what's up?
I'm good, my bro.
Kwani lazima ongee Kiingereza?
Kiswahili kinanishinda siku hizi baada ya kupata tuzo tu.
Feel me? Yeah. So one love. Namaste, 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 namaste. Love you so much. See ya.
Baada ya tetesi kusambaa kwamba Diamond Platnumz kapata mchumba mpya na mama yake pia, Mama Dangote ameweza kuthibitisha hilo kwa kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tumeona jinsi ambavyo timu nzima ya WCB imeendelea kusupport iko kitu kwa kuposti kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hususan Instagram, na kila mmoja amekuwa akitamani kumfahamu mpenzi huyo mpya wa Diamond Platnumz ni nani. And of course tutakusogezea hapa huyo mpenzi mpya wa Diamond Platnumz na vitu vingine ambavyo vinaendelea utavifahamu hapa kupitia Bongo Touch. Kikubwa ni wewe kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram. Ukiandika Bongo Touch utakuwa wa kwanza zaidi kupata huko update kupitia Instagram. Sasa Harmonize hajakaa mbali sana na mitandao ya kijamii kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Tunafahamu kwamba Harmonize yupo kwenye trending story ya yeye pamoja na bango, yani Kajala kuwekwa kwenye bango na Harmonize ni moja kati ya story ambayo imekuwa kubwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So baada ya Mama Dangote kuthibitisha kwamba Diamond Platnumz ataoa hivi karibuni, lakini pia tayari ana mpenzi mpya, attention kubwa imehamia huko na wengi sana wanatamani kumfahamu huyo mpenzi mpya wa Diamond Platnumz ni nani? Wengi walikuwa wanafahamu Zuchu. Sasa kuna mwingine? Kama angekuwa Zuchu basi mama yake na Diamond Platnumz tayari angekuwa amemweka Zuchu au kumtagi na watu wakafahamu. Lakini nikwambie tu kwamba siku zote watu wanaficha sana mahusiano kwa sababu wanaogopa pia kuharibu hayo mahusiano yao kutokana na watu jinsi ambavyo watasema. Kuna upande ambao watu walikuwa wanasema Zuchu na Diamond Platnumz hawafai kuoana hata kidogo, yani hawaendani. Zuchu ni mrembo wa kawaida sana. Hizo stories zilikuwa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia tulifanya interview na Mwijaku, naye pia akawa amezungumza ya kwake kuhusiana na Zuchu. Kwa hiyo kuna upande ambao wanakubali Zuchu na Diamond Platnumz waoane, lakini kuna upande ambao hawakubali kabisa Zuchu na Diamond Platnumz waoane. Sasa kile ambacho kimetokea bana kimefanya Harmonize naye afanye jambo lake. Harmonize bwana, kwa sababu anaendelea kuharibu upepo huu unaoendelea kwa sasa kati ya Diamond Platnumz na huyo mpenzi wake mpya, yeye akaamua kuwaonyesha kwanza Watanzania mahala ambapo anaenda kuzitunza hizo tuzo zake, kama ambavyo video ambavyo umeiona kwa mara ya kwanza. Lakini pia akaweza kuzungumza baadhi ya vitu ambavyo vinamuhusu Kajala, na wengi wanasema kwamba Harmonize atamuoa Kajala mwaka huu, kitu ambacho kimekuwa kikizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia watu wa karibu wa Harmonize wamekuwa wakitoa hayo maoni, akiwepo Mwijaku. Sasa tunafahamu tuzo ziliweza kutolewa na Harmonize akapata tuzo tatu, na baada ya kupata hizo tuzo, moja alisema anampa Diamond Platnumz kwa sababu hawezi yeye kupata tuzo tatu alafu Diamond Platnumz apate moja. Kwa hiyo moja akawa amempa Diamond Platnumz ili kuweza kuweka usawa, yani yeye apate mbili na Diamond Platnumz apate mbili. Na sababu kubwa ambayo Harmonize alisema ni kwamba anaheshimu kile ambacho Diamond Platnumz alimfanyia, na anasema kwamba bila Diamond Platnumz asingekuwepo Harmonize. Kwa hiyo ni moja kati ya jambo ambalo lilimfanya yeye aweze kutoa hiyo tuzo. Ila kuna baadhi ya watu ambao wameona ni unafiki huu ambao anaofanya Harmonize, jambo ambalo hawakupaswa kulifanya kabisa. Ni vitu ambavyo vya ajabu kuvifanya, si ndio? Tunafahamu kila mmoja anakuwa na maoni ya kile ambacho kinatokea na kila mmoja anakuwa na maoni ya kile ambacho anakiona mbele ya macho yake. Kwa Harmonize ilikuwa ni sahihi yeye kuweza kumpa tuzo moja Diamond Platnumz, lakini sasa tunajiuliza swali tu, wenyewe watoa tuzo wamemuona Harmonize, sasa wanampaje tena Diamond Platnumz? Na akasema ukizikataa tuzo sisi tutakupa kwa lazima. Hivyo basi alikuwa anamlenga moja kwa moja Diamond Platnumz kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Tunafahamu Diamond Platnumz yeye amejitoa kwenye tuzo na akasema yeye ana focus tuzo za nje na sio za Tanzania. Hivyo basi amewaachia watu wengine tuzo. Na tumeona mtu kama Aristote ametoa maoni yake baada ya Diamond Platnumz kupewa tuzo ya heshima. Na baadhi ya watu kama wakina Juma Lokole pia nao pia wameweza kuzungumzia swala hilo la Harmonize, Diamond Platnumz kupewa hizo tuzo za tuzo fulani vya heshima, na kuna wengine wakasema kabisa kwa nini wasingewapa watu wa zamani tuzo hizo za heshima na vitu kama hivyo. Sasa kile ambacho kinaendelea kwa sasa tumekiona, tumeona Wasafi wameamua kusimamia jambo lao. Tumeona pia Baba Levo ameweza kutoa taarifa kwa umma kwamba atamtaja muda wowote yule ambaye anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Sasa kwa safari hii huenda tukamuona mrembo mpya na akawa sio Zuchu, au kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwa sasa, kwa sababu wengi wamekuwa wakijiuliza sana mahusiano ya Diamond Platnumz kwa sasa yakoje, relationship status ya Diamond Platnumz ikoje? Kwa nini? Kwa sababu baada tu ya Diamond Platnumz kuachana na Tanasha Donna, Tanasha Donna ni mrembo ambaye alipata mtoto akiwa na Diamond Platnumz, mtoto mmoja. Baada tu ya Diamond Platnumz kuachana naye, hakukuwa tena na mwanamke mwingine ambaye alionekana kuwa karibu na Diamond Platnumz au alionekana kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Hivyo basi ikafahamika kwamba Diamond Platnumz yupo single. So baada ya stories nyingi sana kutokea hapo nyuma, ndo tukaja tukamweka Zuchu. Zuchu akaonekana yupo ana date na Diamond Platnumz, na ni story ambazo zimetrend kwa kipindi kirefu sana. Kuna baadhi ya watu walifikia hatua hadi kumvalisha shera Zuchu, Diamond Platnumz akavaa suti, wakawapeleka kanisani, wakafunga ndoa. Hiyo ni mitandao ya kijamii ambayo ilikuwa inafanya hilo jambo, na jambo lilikuwa kubwa sana, na watu wakawa wanazungumza pia kuhusiana na hiko ambacho kinaendelea. Sasa basi, kwa sasa tumeambiwa kuna mpenzi mpya, na huyu mpenzi mamake na Diamond Platnumz, Mama Dangote, ametoa blessing na kusema kwamba yupo tayari na amemkubali. Hivyo basi Diamond Platnumz anapaswa amuoe mapema sana. So baada ya kauli hiyo kukawa kuna trending story ya Diamond Platnumz kuoa, kufunga ndoa. So Harmonize akaamua kuibuka na hili la kwake la tuzo, lakini pia la Kajala. Sasa tunaangalia hapa mwenye nguvu atakuwa ni nani wa kuendelea kuishikilia hiyo trend ambayo wengi wanaitamani sana. Na hawa watu wawili, yani Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, ni watu ambao wameendelea kuzishikilia hizo trendi kwa story mbalimbali ambazo wamekuwa wakizifanya na matukio makubwa ambayo wamekuwa wakiyafanya. So tunategemea na tunatamani sana kumuona huyo mrembo ambaye ana date au anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz kwa sasa, lakini pia wengi wapo wanafuatilia sana haya mahusiano ambayo Harmonize amekuwa akialilia kwenye mitandao ya kijamii, na nimekupostia hapo video ambayo inamuonyesha Harmonize akisema kwamba ameshindwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu ya kumlilia Kajala na kwa sababu hana hamu ya kula na vitu kama hivyo. Amezungumza mambo mengi sana ambayo yanahusiana na hisia zake, na moja kati ya jambo ambalo mashabiki wameweza kumtukana na kumjia juu, kwa nini anafanya vitu kama hivyo, na ni mtoto wa Kiislamu. And of course nafikiri hii ndio sehemu sahihi zaidi ya wewe kupata update. Hapa ndio sehemu sahihi ya wewe kupata zile za chini chini ambazo zinakuwa zina trend na zinazo make headline. Kikubwa ni wewe kusubscribe, lakini pia usisahau tu kutufollow.